Kuna vitu ambavyo vinasumbua watu katika maisha yao. Jambo la kwanza kabisa ni kutokuwa na kiasi. Kiasi ni tunda la Roho na linapaswa mtu yoyote unayenisikia, usiyenisikia, popote pale ulipo, uwe na kiasi katika maisha yako. Acha kuteseka na mambo mengi. Biblia inasema katika kitabu kile cha Wagalatia 5 mstari wa 22 na 23 utaona tunda la Roho, lakini mwisho anasema kiasi. Alafu anamalizia anasema juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Maana yake hakuna dhambi. Sehemu ambayo hakuna sheria, hiyo sehemu haina dhambi wala haina kosa. Basi jitahidi kufanya kwa kila kitu unachokifanya katika maisha yako kiwe na kiasi. Hata wengi sana wanafanya vitu vinaonekana ni vibaya, ila wanafanya kupita kiasi. Kufanya jambo si kosa, ila kufanya fanya hilo jambo mara kwa mara na kupita kiasi inageuka kuwa kosa na inageuka kuwa dhambi. Kwa hiyo jitahidi sana katika maisha yako kuhakikisha kwamba unakuwa na kiasi juu ya mambo yako. Biblia inasema iweni na hasira lakini msitende dhambi. Maana yake iweni na hasira isiyopitiliza kiasi, maana hasira ikipita kiasi obviously inazaa dhambi. Hasira ikivuka mipaka, kiasi maana yake ni mpaka, ni uwezo wa kujidhibiti, uwezo wa kuridhika na hali fulani, hicho unakuwa ni kiasi. Kutokukosa kiasi kumekupelekea vijana wengi kuwa majambazi, wengine kuwa wanyang'anyi, wengine kuwa waongo, wengine kuwa wahuni. Kiasi kimesababisha, kutokuwa na kiasi katika mahusiano kumeleta kero na matatizo mengi. Kwa hiyo mpendwa, jitahidi popote pale ulipo, jitahidi kuwa na kiasi katika mambo yako. Hata sex sio dhambi, isipokuwa ukifanya kupita kiasi ni dhambi. Ridhika, unaye mmoja, ridhika na huyo mmoja, awe ndiye kiasi chako. Nawapenda.